Wa channel hii. Basi leo tumekuja kwa mzee Dominic maeneo ya Sinza kwa ajili ya kumwingizia vifaranga vyake. So tulianza kumtengenezea bwawa na baada ya siku 2 tukaamua sasa leo tumletee vifaranga vyake ili aweze kuanza kufuga samaki. Na vifaranga hawa wako na mwezi mmoja sasa hivi. Kama unavyoona, ukiwaingiza vifaranga kwenye bwawa kwa mara ya kwanza, unawaacha kwanza watulie kwa sababu watakuwa wanashangaa shangaa mazingira. Kwa hiyo wanapokuwa tayari kwa wameyazoea mazingira, basi unawapatia chakula kama unavyoona hapa sasa wanaendelea kupiga msosi. Hii ni chakula yao nzuri sana ambayo iko na protini. Hawa ni uduvi, lakini uduvi ambao special tumewaweka na vitu fulani fulani ambavyo kwa ajili ya chakula cha samaki. Kwa hiyo leo hii kama ninavyokuambia, mzee Dominic leo ameanza kupata mfugo huu wa samaki. Kwa hiyo ataanza kuwatunza baada ya miezi 5 mbele, basi na yeye pia atauza samaki aweze kupata fedha. Ameanza na samaki 500 na bwawa lake lina ukubwa wa mita 1.5, upana wake mita 1.5, na urefu wa mita 3. Kwa hiyo tayari samaki 500 aina ya kambale wanaweza wakakaa humu. Basi na wewe pia usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata, uwe wa kwanza uweze kupata nini, mafunzo mbalimbali na taarifa mbalimbali. Basi namba zetu za simu ni hizo hapo zinazopita hapo chini. Unaweza ukawasiliana nami Sir Wilson kwa namba hizo kwa kutuma message au kupiga simu. Tutakuhudumia popote ulipo. Tunatoa huduma hizi za kutengeneza mabwawa yanayotembea kwa maana movable au mobile, na lakini pia tunatoa vifaranga pia tunauza kwa bei rahisi kabisa. So unaweza ukawasiliana nami kwa namba hizi. Ninawapenda sana, ninawapenda wote. Mungu awabariki. Shalom, shalom. Tumemaliza kazi.